Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena katika masaa haya ya jioni ambayo anatupatia nafasi ya kukutana kupitia mtandao huu wa Zoom, ambapo tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu na kuomba kwa pamoja. Jana tulianza mfululizo wetu katika mwendelezo wa maombi ya siku 40, na masomo haya tumeyapatia kichwa kinachosema kujenga tumaini katika Bwana, kujenga tumaini katika Bwana. Na somo letu la jana lilikuwa lina kichwa kinasema Hezekia mwana matengenezo. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema jaribu la imani au imani katika majaribu. Na jana tuliona Hezekia kutoka katika wafalme kadha wa kadha wa Israeli ambao walifuatia baada ya Daudi. Hezekia akaja kuwa mfalme ambaye kwa kweli Biblia inamfananisha kabisa ama imemuita mtoto wa Daudi, kwa vile namna alikuwa mcha Mungu na kufanya yote yaliyo mema machoni kwa Bwana kama vile Daudi alivyofanya. Na tunaona Hezekia alimtumaini Bwana, alivyomtumaini Bwana, Bwana akampatia kibali katika ufalme wake, akafanya matengenezo makubwa pale Israeli na akaondoa, akasambaratisha ibada zote za miungu ya kigeni iliyokuwa ikiabudiwa Yuda na sehemu mbalimbali za Yerusalemu, sehemu mbalimbali za Israeli. Na tunaona ya kwamba katika fungu la 7 la Wafalme wa Pili, kisa hiki kinapatikana katika Wafalme wa Pili sura ya 18. Katika fungu la 7 tulimaliza na fungu hili ya kwamba naye Bwana akawa pamoja naye, kila alipokwenda alifanikiwa, tena alimwasi mfalme wa Ashuru wala hakumtumikia. Niliwaambia wakati Hezekia anaingia katika utawala, Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Waashuru. Na kwa sababu Hezekia aliamua kumtumaini Bwana, Hezekia aliamua kumuasi mfalme wa Ashuru, na sasa akajiondoa hilo kongo la utumwa, na sasa akaamua kujiweka kamilifu chini ya Bwana. Wanahistoria wanatuambia wakati Sargoni wa pili ambaye alikuwa mfalme wa Ashuru aliyekuwepo wakati Hezekia anachukua ufalme, yeye alipokufa vitani mwaka ule 705 kabla ya Kristo, majimbo mengi yaliyokuwa chini ya utawala wa Ashuru yaliasi, yaliamua kuvunja uhusiano na koloni. Ni kama vile tuseme nchi labda Uingereza ina makoloni kadhaa Afrika. Sasa baada ya mfalme wao fulani kufariki, nchi mbalimbali zilizokuwa makoloni ya Uingereza zikaanza kuikataa Uingereza kama superior lord, kama ndio bwana wao. Sasa miongoni mwa majimbo ambayo yaliasi ufalme wa Ashuru, Biblia inatuambia katika fungu la 7 lilikuwepo jimbo hili la Yuda, kwa sababu Yuda ilikuwa chini ya Waashuru. Na tunaambiwa waliasi utawala huu kwa sababu Hezekia alisema anaamua kumtumikia Bwana na hawezi akatumikia mabwana wawili. Yesu anasema unawezaje kutumikia mabwana wawili? Ni lazima utampenda mmoja na mmoja utamchukia. Hezekia alipoamua kufanya matengenezo, aliamua kuachana na bwana huyu wa Ashuru, akaamua kubaki na Bwana wa mbinguni kama ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na point hii ninaisisitiza sana, nimeongelea pia jana. Moja kati ya hatua za msingi kabisa za kutengeneza mahusiano na Mungu ni kuhakikisha unavunja mahusiano yote na miungu mingine yote na namna zingine zote zinazochukua nafasi ya Mungu, na kuhakikisha Mungu anaheshimiwa na kupewa nafasi yake. Hezekia alipomwasi mfalme huyu, historia inatuambia mwaka ule 703 baada ya kabla ya Kristo, Senakeribu ambaye alikuwa ni mtoto wa Sargoni wa pili, ambaye yeye alikuwa ndiye mrithi wa kiti cha enzi hicho cha mfalme Sargoni wa pili wa ufalme wa Ashuru, yeye alipewa mamlaka, na alipopewa mamlaka akaazimu ya kwamba majimbo yote, nchi zote zilizoasi na kujiondoa kwenye utawala wake, nchi zilizoasi zilizokataa kurudisha tena kodi, alianzisha military campaign, heka heka hizi za kivita, kuhakikisha anakwenda kuzipindua tena na kuzirudisha chini ya mikono ya Ashuru. Na utaona hapo katika somo la leo nimekuandikia nchi mbalimbali kuanzia Babeli, walianza na Babeli wakaenda katika nchi zingine mbalimbali ambapo waliendelea kupindua mfalme mmoja baada ya mfalme mwingine, mfalme mmoja baada ya mfalme mwingine. Mataifa yote yaliyoasi toka kule Waamoni, wa Moabu, wa Edoni, wa Sidoni, wote waliangushwa na kurudishwa tena chini ya mikono ya Waashuru wakiongozwa na mfalme huyo Senakeribu. Hawakuishia hapo, walienda mpaka katika majimbo ya Wafilisti ambao nao walikuwa wameasi ufalme huo wa Ashuru. Wakaenda wakawapiga, wakawang'oa viongozi, wakawaweka viongozi wao waliowataka wao, puppet leaders, ambao walitii mamlaka ya Ashuru na kuwa wakawa wanarudisha kodi kama sehemu ya koloni ya watawaliwa wa ufalme wa Ashuru. Na kana kwamba haitoshi, mfalme Senakeribu, mrithi sasa wa Sargoni wa pili, sasa tunamzungumzia Senakeribu. Mfalme Senakeribu akaendelea kukonka, akaendelea kuchukua taifa moja mpaka jingine, na sasa akageukia taifa la Israeli. Biblia inatuambia, na jana tulijifunza, wakati Hezekia alipoitisha wito wa matengenezo. Kumbuka wakati huu Israeli ilikuwa tayari imegawanyika, Yuda na mataifa mengine 11 yaliyoutengeneza Israeli ilikuwa ni mataifa mawili tofauti. Na kwa sababu ilikuwa imegawanyika, Hezekia alipokuja katika ufalme aliitisha wito wa matengenezo. Sio tu Yuda, alituma wajumbe hata Israeli ili kuwasihi watu hao wa Mungu, japo wamegawanyika, lakini wamrudie Bwana. Na tuliona jana katika Mambo ya Nyakati sura ile ya 30, ujumbe wake haukupokelewa vyema. Kuna sehemu wajumbe wa mfalme walioenda, waliotumwa kwenda kuitisha wito wa matengenezo, walichekwa, walidhihakiwa, walionekana hawana maana, walidhalilishwa, kwa sababu niliwaambia wito wa matengenezo huo hauwagi rahisi. Huwa sio rahisi watu kuachana na ibada za sanamu, ibada za miungu yao. Sio rahisi watu tena kumpa Mungu nafasi ile inayomstahili. Na baada ya watu mataifa haya ya taifa hili la Israeli, hapa anazungumzia ni makabila 11 ukitoa Yuda, kwa sababu walimkataa Bwana, wakakataa kufanya matengenezo. Biblia inatuambia katika Wafalme wa Pili 18 fungu la 1 na 12 nini kilifuatia? Mfalme wa Ashuru akawahamisha Israeli mpaka Ashuru, akawaweka katika Hala na katika Habori karibu na mto wa Gozani, na katika miji ya Wamedi, na kwa sababu hawakutii sauti ya Bwana Mungu wao, bali walialifu maagizo yake, mambo yote ambayo Musa mtumishi wa Mungu aliamuru, wasikubali kusikiliza wala kuyatenda. Unaona hapa taifa hili la Israeli, ukitoa kabila la Yuda kwa sababu ilikuwa inatawaliwa na mfalme mwingine, wao walikataa wito wa Hezekia wa matengenezo, na kama matokeo kukataa wito wa matengenezo, Mungu akaondoa ulinzi wake kwao. Na hivyo Senakeribu akashuka kwa nguvu, akawapindua miji yao, akawateka na kuwachukua na kuwapeleka kama mateka sehemu mbalimbali za ufalme wake, akawafanya watumwa. Mnakumbuka vizuri Zaburi 32:10, Biblia ilisema, na mtu mwovu ana mapigo mengi, bali yule amtumainie Bwana fadhili itamzunguka. Kwa sababu Israeli ilikataa kumfanya mapenzi ya Bwana, ilikataa kutii maagizo ambayo Mungu aliwaagiza, basi walikumbwa na mapigo mengi. Lakini upande wa Yuda ambao Hezekia alikuwa anatawala, walizingirwa na fadhili za Bwana. Na hii ndio habari napenda kuisisitiza hata siku ya leo. Ikiwa tutaamua kuwa na maisha nje ya maisha ya kumkabidhi maisha yetu Mungu, ni hakika tutazungukwa na kupigwa na mapigo mengi. Lakini tukiyaweka maisha yetu mikononi mwa Mungu, fadhili za Bwana zitatuzunguka. Sasa baada ya kushambulia mataifa hayo, Senakeribu akaishambulia na taifa la Israeli akaliharibu kabisa. Sasa akageukia Yuda. Kumbuka Yuda ndipo Hezekia alikuwa anatawala. Hezekia alikuwa ameongoza watu katika uamsho na matengenezo, lakini sasa anakabiliwa na adui mlangoni mwake. Kumbuka, kumchagua Mungu, Kuchagua kukaa upande wa Mungu hakuzuii mashambulizi ya shetani katika maisha yako. Unapoamua kusimama upande wa Bwana, haiwi guaranteed kwamba hautashambuliwa. Biblia inakataa. Biblia inatueleza kwamba tunapoamua kusimama upande wa Bwana tutashambuliwa, lakini tukishambuliwa kuna kitu cha ziada kinakuwepo, ambapo kitu hicho hakiwezi kuwepo ikiwa hatupo upande wa Bwana. Neno la Bwana linasema katika Isaya 43 fungu la kwanza na la pili, lakini sasa Bwana aliyekuuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Kwa Biblia inatuambia ikiwa watu wa Mungu tutashambuliwa, ikiwa adui atasimama mlangoni kwako, ikiwa adui atasimama kwenye biashara yako, ikiwa adui atasimama dhidi ya watoto wako, ikiwa adui atasimama dhidi ya familia yako, jambo la kwanza unalotakiwa kufanya, usiogope. Haleluya, usiogope. Jana tuliona moja kati ya mambo ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuwa na moyo kwayo ni kutohofia habari mbaya, kwa sababu Biblia haijaweka garantii habari mbaya hazitatujia. Biblia haijaweka garantii kwamba wakati mgumu hautatujia, ila imeweka garantii wakati mgumu utakapotujia tusiogope. Biblia inasema maneno yafuatayo yanayojitia sana moyo: maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Biblia haisemi hautakumbwa na mafuriko, ila Biblia inasema mafuriko, mito itakapokuijia haitakugharikisha. Biblia haisemi moto hautawaka katika maisha yako, moto hautawaka katika ndoa yako, moto hautawaka katika watoto wako. Biblia haisemi moto hautawaka katika biashara yako. Inasema ikiwa moto utawaka, miale yake haitakuteketeza, utabaki umesimama imara. Kama wale vijana watatu wa Babeli, wale vijana watatu wa Mungu, Mishaeli, Azaria na Asaria. Biblia inatuambia walivyotupa katika moto, tayari Kristo alikuwa ametangulia, na kilichoteketezwa na moto ni kamba tu zilizokuwa zimewafunga, kwa sababu tayari maisha yao alikuwa amekabidhiwa kwa Mungu. Moto ulao Kristo aliishi ndani yao, na hivyo kamba ambazo zilikuwa ndio kikwazo ziliteketezwa. Kwa Biblia inasema hata wakati ukija ukitumbukizwa katika moto, adui atakaposimama mlangoni kama Senakeribu aliposimama mlangoni mwa Hezekia, usiogope, hutateketea. Usiogope, hautagharikishwa, kwa sababu Bwana yuko upande wako. Mtunga Zaburi anaandika maneno haya katika Zaburi 23 fungu la 4. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Na hivyo Daudi anaendelea kusisitiza juu ya hili. Sio kwamba hatutapita katika bonde la uvuli wa mauti. Kuna wakati njia yote itakuwa ni giza. Hutaona mbele, hutaona nyuma, hutaona kushoto, hutaona kulia. Giza litakuwa limekuzunguka. Lakini Daudi anasema unapaswa kutoogopa hata utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Biashara yako ikipita katika bonde la uvuli wa mauti, ndoa yako ikipita katika bonde la uvuli wa mauti, watoto wako wakipita katika bonde la uvuli wa mauti, uchumi wako ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope. Hata kama hauoni njia, giza limetanda mbele, usiogope, kwa sababu unajua nini? Gongo na fimbo ya Bwana vitakuongoza, utatembea, hutajikwaa. Ni kama vile kipofu na zile fimbo zao. Kipofu haoni mbele, hawezi akaona anapoenda, lakini fimbo yake inamuongoza. Ana namna amefundishwa jinsi ya kuipigapiga chini, akajua hii ardhi imenyooka, akagundua hapa kuna jiwe, akagundua hapa kuna ngazi, akagundua hapa kuna mwinuko, hapa kuna bonde. Kuna namna wamefundishwa kutumia fimbo zao. Ndiyo Mungu anataka akutrain namna hiyo, ya kwamba ujifunze kutembea kwa kumwamini, hata kama mbele huoni njia, gongo lake likiwa mkononi mwako, atakufundisha, atakusaidia kunavigate your way out of the darkness.
Atakusaidia kunavigate your way out of the crisis. Atakuongoza kwa fimbo yake, atakuwa pamoja nawe, hatakuacha, atakuwa mfariji wako. Na Mungu ameahidi kuwa nawe na kukuvusha katika vipindi vigumu utakavyopitia, vipindi vigumu ambavyo viko mbele yako mwaka wa 2024. Bwana ameahidi kukuvusha katika vipindi hivyo. Wakorinto wa kwanza 10:13 Biblia inasema, jaribu haliwakuwapata nyinyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo Biblia inasisitiza sio kwamba Mungu atatushildi na majaribu. Mungu ataruhusu majaribu yatujie, na majaribu ambayo ataruhusu yatujie yatakuwa yameshapimwa katika mizani ya mbinguni, kuona ya kwamba jaribu hili akipewa Machota, jaribu hili ni saizi yake litamtosha. Jaribu hili akipewa na Mrs. Manono, akipewa familia ya Manono, jaribu hili linawatosha kwa imani walionao kwangu, wataweza kulishinda. Jaribu hili akipewa ndugu Gundula Devi, jaribu hili kwa kipimo ambacho Mungu amekipima, ameona ya kwamba ataweza kulishinda jaribu hili. Lakini pamoja na kwamba Mungu kuwa amepima na kuona majaribu hayo tunayaweza na ndio kuyaruhusu katika njia yetu, bado Mungu anafanya jambo la ziada la upendeleo, anaweka mlango wa kutokea. Haleluya! Yaani Mungu kama angekuwa mwalimu, anahakikisha hakupi swali jipya katika mtihani. Kuna chuo fulani hivi, sitaki kukitaja jina, wakati tunasoma chuo nakumbuka ilikuwa rumored kwamba maswali yote wanaopewa katika mtihani wa mwisho lazima hayo maswali wewe wameshapewa katika testi mbalimbali wanazopewa. Kwa wanapofika mtihani wa mwisho kuna kuwa hamna swali jipya. Kwa hiyo wanafunzi wale walikuwa wanafanya wanapoelekea mtihani ule wa mwisho wa semester, wanakusanya tu testi zote walizofanya na kusolve yale maswali yote, na miongoni mwa maswali hayo ndio watakutana nayo katika mtihani wa mwisho. Yaani hamna swali jipya atakalokutana nalo. Na ndicho anachokifanya Mungu, ndugu zangu wapendwa. Anahakikisha ameskrini vizuri jaribu hilo nalo ambalo linakuja mbele yako, ya kwamba anajua jaribu hili kwa vipimo ambavyo amekupitisha, anajua unaweza kulishinda. Lakini kitu cha ziada anachokifanya Mungu ambacho chuo kile kilikuwa hakifanya, Mungu anakuwekea na mlango wa kutokea. Ni kama vile Mungu kama ni mtihani, ameweka majibu ya mtihani kwa namna ambavyo akifumbua macho yako utayaona majibu katika mtihani huo huo aliyokupatia. Haleluya! Na hivyo Mungu ni wa rehema kiasi gani, ya kwamba hata majaribu yaonekane magumu kiasi gani, ameshayachuja na kuona tuna uwezo wa kuyashinda. Hata majaribu yaonekane giza kiasi gani, tayari kabla ya kuruhusu ameshatuwekea njia za kutokea. Majaribu hupima na hukuza imani zetu. Ikiwa imani yetu haiweki katika vipimo cha majaribu, hatuwezi kujua kama tunakuwa kiimani. Hatuwezi kujua kama kweli tunampenda na kumwamini na kumtumaini Bwana. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kipimo cha kuthibitisha imani yako ni mitihani na majaribu ambayo yanawekwa mbele yetu. Mwandishi wa Bible Commentary anaitwa Henry, katika Bible Commentary yake anaitwa Henry, Matthew Henry Quincy Commentary, anasema kushuka kwa Senakeribu juu ya Yuda ilikuwa msiba mkubwa kwa ufalme huo, ambao Mungu angeijaribu imani ya Hezekia na kuwaadhibu watu. Unafiki na vuguvugu miongoni mwa wengi huhitaji marekebisho. Majaribu hayo hutakasa imani na tumaini la wanyofu na kuwaleta kwenye utegemezi rahisi kwa Mungu. Matthew Henry anatuambia nini? Matthew anatuambia Hezekia alikuwa ameenjoy maisha ya kumtumikia Bwana. Maisha alikuwa ni tambarare. Kila anapoenda, kila vita anayopigana anashinda. Anazidi kuongeza eneo la Yuda.
Mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini Mungu alitaka aone, je, Hezekia atabaki kuwa na mimi? Je, Hezekia atanitii hata adui akifika mlangoni mwake? Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia katika Isaya katika kitabu hichi cha Wafalme wa Pili 18 kuanzia 9 mpaka 16. Wakati ambapo Senakeribu alibadili sasa uelekeo na kuelekea Yuda, Hezekia alikabiliwa na jaribu zito ambao hakuwahi kukutana nao katika utawala wake. Jaribu hili lilifananishwa na msiba mkubwa. Tishio la kuharibiwa Yerusalemu lilikuwa mbele ya macho yake dhahiri, na msafara mkali wa jeshi la Ashuru lilikuwa ni halisi, na sasa alikuwa anaona mwisho unakaribia. Je, katika wakati huu wa kukata maneno, Hezekia alimtumainia Bwana? Huyo ambaye tulijifunza habari zake tangu jana kwamba yeye alimtumaini Bwana. Hezekia anasifika kama mfalme ambaye kabla yake na baada yake hayupo ambaye alimtumaini Bwana kama yeye. Je, wakati huu wa kukata maneno aliweka wapi tumaini lake? Ninapofika hapa ndipo hata moyo wangu unaniuma, kwa sababu mtu ambaye Biblia imemsifia namna hii, akiwa na profile kubwa namna hii, kile alichokifanya kinadhihirisha ugonjwa mkubwa ndani ya ubinadamu wetu. Ndugu zangu wapendwa, kama ilivyo ada, wakati Hezekia anatawala, Isaya alikuwa nabii, na Isaya alituma ujumbe katika Isaya 38:6 akimwambia Hezekia, nami akimwambia Bwana amesema hivi, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Na hivyo alikuwa tayari na uhakikisho kutoka kwa nabii wa Bwana ya kwamba mji utalindwa, Bwana atamuokoa dhidi ya tishio la Senakeribu wa Ashuru. Lakini Hezekia hakuamini maneno hayo. Alitishwa na vishindo vya Waashuru. Maspai wake walimletea habari, sasa majemedali wa Ashuru wanakaribia Yuda, hakuna kinachowazuia, wanazidi kuukaribia mji. Moyo wake ukayayuka ndani yake, na Hezekia badala ya kugeukia na kumtumaini Bwana, Hezekia akageukia wakuu, akageukia wanadamu. Biblia katika Zaburi ya 118 fungu la 9 linasema, heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Lakini Hezekia aliwatumainia wakuu, aliwatumainia wanadamu, akatengeneza alliance, military alliance, ushirikiano wa kijeshi na Misri. Mtu ambaye anasifika katika Biblia kama mmoja wa mfano wa watu waliomtumaini Bwana, moyo wake umeyayushwa na vitisho vya Senakeribu, na akaona hakuna namna nyingine yoyote ya kushinda ama ya kuweza kukabiliana na tishio hili isipokuwa kutafuta muungano na Misri. Lakini historia inatuambia na Biblia, Misri pamoja na military might yake yote. Unajua, ulipokuwa unazungumzia mataifa yenye nguvu wakati ule katika Biblia, Misri ilikuwa ni moja kati ya mataifa yaliyokuwa na jeshi kubwa la ardhini, infantry, iliyokuwa na magari mengi ya kijeshi. Biblia inatuambia Misri ilianguka nayo chini ya mkono wa Ashuru, ikasambaratishwa. Na hilo ndio lilikuwa tumaini la Hezekia. Na kwa kufanya kosa hilo, kwa kuacha kumtumainia Bwana na kutumainia wakuu, matokeo yake yalikuwa mabaya. Biblia inatuambia katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili 18, 13 mpaka 16, ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Jambo la kusikitisha, Yuda iliyoonekana kuwa stronghold ya Mungu, Yuda iliyoonekana kama sehemu ya watu kujifunza kwamba ukimtumainia Bwana hautatikisika. Hezekia akaacha kumtumainia Bwana, akaacha kusikiliza maneno ya nabii Isaya ya kwamba usiogope. Akaona macho yake uhalisia wa jeshi la Ashuru, akasahau kuangalia kwa macho ya imani ukubwa na uhalisia wa jeshi la Bwana, na akaamua kukimbilia Misri. Na matokeo yake, kwa sababu aliamua kuchagua Misri akaacha kumtegemea Bwana, mji mmoja baada mwingine wa Yuda ulianza kushambuliwa na kuanguka chini ya Ashuru. Biblia inatuambia basi Hezekia mfalme wa Yuda, angalia sasa hatua zinavyozidi kuwa mbaya. Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa. Hezekia huyu ambaye ndiye kielelezo cha kumtumaini Bwana anapeleka wajumbe kwa Ashuru ku apologize, kuomba msamaha ya kwamba amekosea, amekosea kuasi mfalme, amekosea kuacha kupeleka kodi, amekosea kusambaratisha miungu ya kigeni, amekosea kumrudia Bwana. Ana apologize kwa matengenezo aliyoyafanya. Hezekia, Hezekia, what are you doing? Anafikiri shetani anapokea apology. Angalia kilichotokea. Akaendelea kumwomba msamaha mfalme huyo. Anasema, uniache ukarudi kwako, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru sasa Hezekia ameshajikomiti, akamwambia nisamee kwa kukuasi, nisamee kwa kumrudia Bwana. Anamuomba msamaha Ibilisi kwa kumrudia Bwana. My God, my God, my God. Majaribu yamekuwa makubwa. Hezekia anarudi nyuma, ana apologize kwa yeye kumtumikia Bwana, ana apologize kwa kuchagua kwenda njia ya Bwana. Ndugu yangu mpendwa, jioni ya leo nataka nikwambie, don't apologize kwa Ibilisi. Usi apologize kwa kufanya wema. Usi apologize kwa kumchagua Bwana. Usi apologize kwa matengenezo. Haijalishi ataleta matatizo makubwa kiasi gani, kwa sababu umesimama upande wa Bwana, usishushe bendera chini. Mbele daima tembea. Sasa sikiliza aibu anayoipata mtu wa Mungu anapoamua kushusha viwango chini vya kumtumaini Bwana. Nafikiri Ibilisi anafanya mchezo. Sikiliza kilichotokea. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekia akampa fedha yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana. Yaani akakomba hazina ya nchi, benki kuu ya Israeli ikakombwa yote. Kana kwamba itoshi, wakaenda kukomba hadi kwenye hazina ya Bwana. Kaenda kwenye akaunti za kanisa, komba sadaka zote, komba fedha zote zilizopelekwa kwa ajili ya Bwana. Na unafikiri shetani alitosheka? La, hakutosheka. Na katika hazina ya nyumba ya mfalme, hazina ya mfalme nayo ikakombwa yote. Na fikiri alitosheka? Hakutosheka shetani. Biblia inatuambia wakati huo Hezekia aliondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda, yani yeye mwenyewe alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Unajua Hezekia alivyoingia katika ufalme, moja kati ya mambo aliyofanya ni kulipamba hekalu la Bwana, akafunika nguzo na malango yake kwa dhahabu. Lakini akang'oa dhahabu zote hizo, akaenda kumkabidhi mfalme wa Ashuru, ili mfalme wa Ashuru asije kuuangusha Yerusalemu. Kurudi nyuma kiasi gani? Anguko kubwa kiasi gani? Shetani hawezi kukutakia mema.
Shetani hajawahi kutosheka na kutumikiwa. Yeye ni muuaji tangu mwanzo na baba wa uongo, na utumishi kwa shetani hauna faida. Kama anakutumikisha kwa umalaya, utaendelea kuwa malaya, utakuwa muuni, hataridhika. Utalala na wanawake na wanawake, hataridhika, ataendelea tu kukuongezea. Akipita mwingine tamaa itaongezeka, akipita mwingine tamaa inazidi kuongezeka, hautatosheka. Kama ni wanaume hutatosheka, kama ni wizi hutatosheka. Kila siku utazidi kuiba, utazidi kuiba, hutatosheka mpaka siku atakao kudhalilisha kwa kukushika. Shetani hatosheki. Haijalishi ufanye dhambi hiyo kwa kiasi gani, hatosheki. Na lengo lake ni kuhakikisha anakuangamiza kabisa. Maana ndiyo kusudi la Ibilisi, muuaji. Na hivyo hatatosheka na compromise unazodhani unazifanya, hatatosheka. Utaanza kwa kuiacha sabato ya Bwana. Utakuwa unaenda kanisani unavyojisikia. Baadaye hata kanisani utaacha kabisa. Atazidi kukandamiza, atazidi kukupoteza, utapotea kabisa mpaka hakikishe umechelewa mno, kwa sababu utumishi wa shetani hauna faida. Na ndiyo njia tunaoiona aliyochagua Hezekia. Hezekia kutoka kuwa kielelezo cha kumtumaini Bwana mpaka kusalimu amri kwa shetani. Lakini nataka nikupe habari njema jioni ya leo. Wakati utumishi wa shetani ukiwa hauna faida, utumishi wa Bwana una faida. Biblia inatuambia katika Isaya 49 fungu la 14 mpaka 16, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha. Kama vile Hezekia alivyosema, Bwana ametuacha, sasa tunavamiwa. Kama wengi wanavyosema, majaribu yakiwakuta, imani zao zinavyotikiswa, wanasema Mungu ameniacha. Huu ni mwaka wa 5, wa 10, wa 20 sijapata mtoto. Mungu ameniacha. Tangu nimemaliza chuo miaka kadhaa inapita sijapata ajira. Bwana amenisahau. Wanaolewa wengine tu, mimi sipati wa kunioa au kuolewa kwao. Wengine wanasema Mungu ameniacha. Shetani ameruhusiwa kushambulia ndoa yangu na mume wangu au mke wangu ameniacha. Watu wanasema Bwana amenisahau. Mungu ameniacha, watoto wangu wamesambaratika. Mungu ameniacha, watoto wangu wameharibikiwa. Mungu ameniacha, biashara yangu imeharibikiwa, kazi yangu imeharibikiwa. Nataka nikwambie, Biblia inasema ya kwamba katika Isaya hiyo 40 kuanzia 14, Bwana anauliza, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haleluya. Mungu anasema usidhani amekusahau. Hata kama unaona majeshi yana machi kuzunguka nyumba yako, kuzunguka kazi yako, kuzunguka biashara yako, kuzunguka ndoa yako, kuzunguka vitu vyako, hata kama unaona adui anazidi kukaribia, unasikia hatua za vishindo zina machi, zina machi, ki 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 ki, unasikia tarumbeta zake zinalia, zinakuja kukuzunguka. Usiogope, Bwana hajakuacha. Usiwe na mashaka, Bwana hajakusahau. Usiondoe tumaini kwa Bwana ukaweka kwa wanadamu, kwa sababu ukiweka tumaini kwa wanadamu utamhuzunisha Bwana, lakini utafadhaishwa. Neno la Bwana katika Isaya 49:16 linasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ama mambo yako yako mbele yangu daima. Hii ni habari njema ndugu zangu wapendwa. Wakati imani yetu inapojaribiwa, wakati ambapo Bwana ataruhusu mwaka wa 2024 majaribu fulani mazito yatupate, wakati imani yetu itakapowekwa katika jaribu, tusimwangushe Bwana, tusirudi nyuma, tusisalende, tusisalimishe, tusijisalimishe kwa Ibilisi.
Amina.
Tuendelee kumtumaini Bwana.
Amen.
Hata katika giza zito, fimbo yake na gongo lake vitatuongoza kutoka katika giza. Hata kama tunaona kabisa shetani amefika mlangoni, mizinga yake imeelekea katika kuta zetu na anakaribia kuanza kushambulia, tusiogope, tusifadhaike, maana Bwana yuko upande wetu. Imani yako itakapojaribiwa, ama imani yako inapojaribiwa, ikiwa unapita katika majaribu, usisalimu amri kwa shetani. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kumtegemea Bwana, maana ukisalimu amri usifikiri shetani atakuonea huruma, mambo yatazidi kukuharibikia. Lakini ukisimama pamoja na Bwana, Bwana atakulinda, atakuokoa na mikono ya Ashuru, atauokoa mji wako, atakulinda, atakusimamisha, atakuzungushia fadhili zake. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amina.